Ya. Shetani atapata tabu sana, wachawi watapata tabu sana. Haleluya, haleluya. Kama kuna mchawi Tegeta hii anilaze siku moja nishindwe kuja kuhubiri mkutano hapa. Haleluya. Unajua tulio na Yesu ndani tuna uhakika na mwanaume huyo, hatuna wasiwasi na mchawi wala kinyankera chochote, maana jina tulilobeba ni jina lenye uhakika. Haleluya. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi. Princess nakuomba, Princess nakuomba. Njoo Princess. Huyu binti ni rafiki yangu sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapozitangaza habari za Yesu Kristo, huwa hatufanyi mambo ya siasa, tunafanya vitu ambavyo viko halisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatuona mahali hapa ukafikiri ya kwamba tunajifurahisha tu ama hatuna kazi za kufanya. Nisikilize nikwambie, kitu kilichotupa heshima kazini ni kwa sababu ya Yesu Kristo tuliyembeba. Hii ndiyo heshima tuliyo nayo mahali popote. Tunapokwenda mahali popote, kinachotutambulisha, kinachotupa heshima ni Yesu tuliyembeba. Princess, Mungu akubariki sana. Ninampenda sana huyu binti. Huyu binti nilikutana naye kazini kwangu. Mimi niko emergency medicine department pale Muhimbili. Huyu binti nilikutana naye akiwa amekata tamaa. Nikakutana naye katika ofisi yangu. Nisikilize nikwambie, wakati nakutana naye huyu binti alikuwa na hali mbaya sana, na aliletwa katika vyumba ambavyo tunaita ni vyumba vya resuscitation, vyumba ambavyo tunasaidia wagonjwa ambao wako katika hali mbaya, aidha ya kupoteza maisha ama kupoteza viungo katika nyakati chache zijazo. Lakini ninamshukuru Mungu, huyu binti tulikutana akiwa na damu mbili, lakini leo anamtukuza Mungu. Huyu binti ukimwona ni ushuhuda tosha. Haleluya. Princess, Mungu akubariki sana. Siku nyingine tutapata nafasi, tutampa nafasi atatoa ushuhuda. Mungu akubariki, nimejisikia vizuri. Anaishi Chanika, lakini amekuja kwa sababu anampenda Yesu na amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anapoimba mahali hapa ninafurahi sana sana, kwa sababu Mungu aliniunganisha naye nikiwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka na uweza. Umetupa tena siku ya pili ya kuwepo katika viwanja hivi. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ni siku nyingine e Bwana ya kuitangaza injili yako. Ni siku nyingine e Bwana ya kudhihirisha ukuu wako, ya kudhihirisha matendo yako, ya kudhihirisha nguvu zako. Tuko mahali hapa Bwana ili jina moja tu liinuliwe, jina lako Yesu peke yako, jina lako Yesu peke yako. Katika jina la Yesu ninakuita e Bwana, ukajidhihirishe tena katika viwanja hivi jioni ya leo. E Bwana, ninasimama kinyume na kila utendaji wa adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu zote za giza zikanyamaze kimya, maana wewe Yesu unatawala. Tawala katika viwanja hivi na uweza na nguvu zako vikapate kuwa dhahiri kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Luka kama una Biblia yako. Kama hauna Biblia tutakwenda pamoja, sio vibaya. Kitabu cha Luka sura ya 5. Kitabu cha Luka sura ya 5, nitasoma mstari wa 17, nitaendelea kidogo mpaka nitakapoishia. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha Na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyo asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakasema, leo tumeona mambo ya ajabu. Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Haleluya, haleluya. Nimekuletea ujumbe unaosema hivi, nguvu ya msamaha wa dhambi. Nguvu ya msamaha wa dhambi. Jioni ya leo ninao ujumbe unaosema nguvu ya msamaha wa dhambi. Nguvu ya msamaha wa dhambi. Mahali ambako tumesoma katika kitabu cha Luka sura ya 5 kinazungumzia watu fulani ambao hawa watu walikuwa na mgonjwa nyumbani. Nisikilize, Biblia inaniambia huyu mtu alikuwa amepooza kwa miaka ya kutosha. Huyu mtu alikuwa amepoteza tumaini. Ina maana huyu mtu aliishi kwa kutarajia msaada kutoka kwa watu wengine, kwa sababu aliishi kitandani, maisha yake yalikuwa kitandani, alikuwa hana matumaini, alitegemea watu wamsaidie ili aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo alitegemea msaada wa watu, kula yake ilitegemea msaada kutoka kwa watu. Ina maana kama watu wangenyamaza, maana yake angeshinda njaa au angeshinda pasipo kula. Kwa hiyo maisha yake au tumaini lake lilikuwa kwa wanadamu, tumaini lake lilikuwa kwa wanadamu. Alikuwa amepooza huyo mtu. Biblia inaniambia siku moja watu wakamchukua huyu mtu aliyekuwa amepooza, aliyekuwa amepoteza tumaini. Walipomchukua huyu mtu wakampeleka mahali ambako Yesu alikuwa ameweka mkutano. Palikuwa na kutaniko la watu, watu wengi sana katika vijiji vya Galilaya pamoja na Uyahudi na Samaria. Watu walikuwa wamekusanyika wengi sana. Yesu Kristo alikuwa akifundisha hapo mahali, akifundisha habari za ufalme wa Mungu. Na kwa sababu umati ulikuwa mkubwa, wale watu walipofika pale mahali wakakosa njia ya kupita ili waweze kumfikia Yesu. Wakajaribu kuangalia, wakajaribu kubuni namna gani tutaweza kumfikia Yesu, ni namna gani mgonjwa wetu ataweza kuguswa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, wakati wanaendelea kutafakari tufanyeje ili tuweze kumfikia Yesu Kristo, wakawaza mioyoni mwao, wakaja na mbinu moja iliyowasaidia, wakaamua kupanda juu ya dari, maana umati ulikuwa ni wa kutosha, umati ulikuwa ni mkubwa, na watu walikuwa wakiponywa hapo mahali, watu walikuwa wakipokea mafundisho hapo mahali. Biblia inaniambia wakapanda na lile godoro, na yule mgonjwa akiwa yuko kwenye lile godoro. Walipopanda na yule mgonjwa pale juu ya dari, Wakaamua